Tuna vyote hivi, si ndivyo? Ndio maana tunasema kanisa ni familia. Chakula chetu tunakula hapa, ndio maana inaitwa familia, kwa sababu tuna tabernakulo pale. Tunashibishwa wote pale. Tuna mega mkate pamoja. Tunakuwa kitu kimoja. Tunakuwa washirika. Wakati ule nilipofika niliwaambia, jamani, kanisa limekuwa kubwa dogo. Niliwaambia kubwa dogo. Waka mmechukua jukumu gani? Wawata mmechukua jukumu gani? Vijana mmechukua jukumu gani? Na watoto je? Niliwaambia tena kitu kingine, nikasema jamani, paroko yenu hapa unaweza kusema mimi sina hela, sina chochote kile, lakini mna mihogo nyie. Si ndio? Hawa hamna mihogo. Mmewahi kumtolea? Akasema tunaenda kupeleka mihogo. Mna kuku nyie, hamna kuku nyie? Mwahi kuchukua kuku mkasema ngoja tupeleke? Hata yeye anaweza kawa na kibanda na mabata. Mna vyote hivyo. Mmewahi kuvileta? Kwa hiyo hayo yote ni ya kujiuliza. Kanisa lile linakuwa dogo bado, inabidi mlipanue. Sasa nana nawaza wana Masaki. Siku ile nikasema kwamba jamani, naenda kumshika mwenyekiti wa halmashauri ya walei jimbo alete misale ya altari. Alileta kuleta? Alileta kuleta? Alileta. Niliwaambia hivi. Mimi nilitimiza. Sasa sijui nyie. Kama mihogo haijaletwa, hata leo nitaiona kama mihogo hii inakuja, nitaiona leo. Ndizi mnazo, minazi mnayo. Ni utajiri gani mnataka nyinyi? Hiyo utajiri ni hela tu? Hapana. Kwa vyote hivyo vitumie kwa ajili ya manufaa ya kukuza kanisa lenu. Sawa jamani? Maana watu wengine wakisema kwamba Masaki ni wa mwisho, utasema ni kweli sisi wa mwisho. Nyinyi ni wa mwisho nyinyi. Watu wakubwa hivi alafu mnasema wa mwisho, wakubwa wote. Cheki mlivyo na afya. Afya njema, hakuna aliyetetereka, alafu msema wa mwisho, wa mwisho wa gani? Hakuna wa mwisho yote. Sasa watoto wenu hawa wanapata sakramenti ya wengine ni wanafunzi, wengine ni watoto ambao wanatoka papa. Wanafunzi tuone, onyeshe mikono. Wanafunzi wa sekondari wanaokaa sekondari. Ambao wanatoka nyumbani. Ni wanafunzi ndio, lakini hata kama wengine sio, unajua wote ni wanafunzi. Wanatoka nyumbani, onyeshe mikono. Sawa. Lakini wote tuna walea. Si ndio vyo jamani? Makatekisa wanaenda kwenye huko kwenye sekondari na nini. Kuna shule mbili zimeshindwa, wameshindwa kwa sababu wamekosa kibali kwa ruhusu wafike kwa ajili ya kipaimara. Pengine paroko atafuatilia ili kuwepo na siku nyingine rasmi watoto hao kabla hawajaenda pengine hata likizo wapate kipaimara tena hapa hapa kwenu. Sawa jamani? Ita nani? Sasa watoto mmejifunza vizuri? Niwaulize maswali kweli? Yes. Parokia yenu inaitwaje?
Tumsifu Yesu Kristu.
Wewe nenda taja moja kwa moja.
Parokia yetu inaitwa Mtakatifu Joseph Kotolengo.
Umemaliza kweli? Nani mwingine anataka malizie?
Parokia yetu inaitwa Mtakatifu Joseph Kotolengo Masaki.
Mpigie makofi sasa mimi. Wala mjampigia makofi jamani. Paroko wenu anaitwa nani? Elizabeth.
Baba paroko wetu anaitwa Baba Paroko Stanley Kobia.
Christina.
Hamfahamu paroko wenu?
Paroko wetu anaitwa Stanley Kobia.
Renata.
Paroko wetu anaitwa Stanley Kobia.
Nitawashika wazazi.
Paroko wetu anaitwa Father Stanley Kobia.
Sasa wakisema Stanley Kobia, alafu yani ni wako wengi tu huko mitaani kwenu, si ndio? Lakini ndio ni padri huyo. Sio? Kwa hiyo unapo nazo ni anaitwa padri au father nani? Ndio hivyo. Haya, paroko msaidizi. Mbona mnaanza kuangalia pembeni? Valentine. Paroko msaidizi anaitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina, wewe taja tu.
Paroko msaidizi anaitwa Father Ngatia.
Father nani?
Ngatia.
Gatira.
Ngatia. Ngatia.
Gatia.
Ngatia.
Gatia. Ni kweli? Angalia yeye. Hebu malizia.
Msifu Yesu Kristu. Paroko msaidizi anaitwa Constant Ratio.
Anaitwa?
Constant Ratio.
Nani atajibu? Hamfahamu? Haya, tuone yeye. Eti anaitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Paroko wetu anaitwa Paroko msaidizi anaitwa Father Ngatia.
Paroko msaidizi. Father Ngatia. Ni kweli? Constance. Mpigie makofi mtoto. Nimewaambia kila mnapoanza kumtaja mtaje ni padri jamani, ni father au sawa eh? Sio anaitwa Constance, anaitwa Ngati. Sawa eh? Haya. Kanisa kuu la Jimbo Kuu la Dar es Salaam linaitwaje? Thomas. Kanisa kuu la Jimbo Kuu la Dar es Salaam linaitwaje? Wewe una kama Saki Anastasia.
Mtakatifu Joseph.
Mpige makofi. Mtakatifu Joseph. Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Sara.
Jimbo la Dar es Salaam
Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
anaitwa Askofu.
Oh. Tusubiri tena tuone mwingine rafiki yako.
Anaitwa Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Salome.
Anaitwa Askofu Yuda Thaddaeus.
Mnafahamu swali linalosema mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa nani? Nani atajibu? Anthony. Na wewe unapata kipaimara.
Tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Mhashamu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristu. Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Mkuu wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam Anaitwa Baba Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Anaitwa askofu mkuu. Anaitwa nani? Ndio nataja majina. Sasa jamani, nasema jimbo kuu la Dar es Salaam, sasa askofu anaitwa askofu. Unafikiri sawa na Morogoro na wapi? Ni jimbo kuu la. Kwa hiyo lazima askofu wake awe askofu mkuu. Lazima. Umesikia eh? Makao makuu ya kanisa Katoliki ulimwenguni yapo wapi? Eh? Hawajui. Makao makuu ya kanisa Katoliki ulimwenguni yako wapi?
Makao makuu ya Kanisa Katoliki ulimwenguni yapo nchini Roma.
Yapo wapi? Nani anataka kujibu? Mbona mjibu? Nitamwambia katekista, nitawauliza maswali nyinyi wenyewe yote. Naona wanyoshi mikono.
Makao makuu ya Kanisa Katoliki ulimwenguni yapo nchini Roma, Italia.
Makao makuu ya Kanisa Katoliki ulimwenguni yapo Vatican. Yapo wapi? Vatican ni nchi inayojitegemea. Haifungamani na Roma na Italia wala nini. Wale wanaotoka Roma, wanaotoka Italia wanapotaka kwenda pale wajiendei tu kwamba ni sehemu yao, sio sehemu yao. Ni Vatican, sawa eh? Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani? Kristi. Mkuu wa kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa nani? Ya mfahamu? Eh? Hebu jaribu kwanza.
Mkuu wa Kanisa Katoliki ulimwenguni anaitwa Papa Francis.
Ndio, piga makofi jamani. Tunamtaja kila siku humu. Ni mtume gani alikuwa nafasi ya Yuda Iskarioti msaliti? Hapa sasa naona mnaanza
Tumsifu Yesu Kristo. Ni Matia.
Matia. Sio lazima niwaambie mpigie makofi. Mnajua, kama mnajua, kama mjui msipige makofi. Tunasoma katika kitabu gani? Habari za Matia.
Anasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume.
Yosefu yule aliyeuzwa Misri yule, mnamfahamu? Alikuwa mtoto wa nani? Aliuzwa na ndugu zake Misri, alikuwa mtoto wa nani?
Alikuwa mtoto wa Yakobo.
Alikuwa mtoto wa mdogo wake aliitwa nani? Mdogo wake Yusufu aliitwa nani? Alijitahidi. Margaret.
Tumsifu Yesu Kristo. Mdogo wake Yusufu aliitwa Benjamin.